Kwa jina naitwa Ejid.
Na mimi naitwa Marceline.
Sisi ni
Think Big.
timu ambayo inawafundisha vitu vyote vinavyohusiana na hela, maisha ya kila siku ya watu wanavyokuwa wanakutana nayo kwenye maisha ya kutafuta hela na kuwekeza hela zao. We kama ni mmoja katika watu ambao unapenda kujua jinsi gani unaweza kupata hela nyingi au jinsi gani unaweza kuwekeza hela zako kwenye investment tofauti tofauti, hapa umefika.
Tunaongelea kuhusu mipango ambayo unaweza ukafanya ili uweze kukuza pesa zako, ama ni vipi unaweza kujifunza ili pesa zako ziende mahali pazuri, na jinsi tunaweza kukusaidia kufika hiyo lengo ya kwako.
Kitu tunaombwa kwa kusupport hii channel ni kusubscribe. Bonyeza hicho kidude chekundu hapo chini na ulike na ushare na watu wengine.
Comment utujulishe ya kwamba ni vipi tumeandalia, lakini mtupatie hata na wazo ya video ambayo tunaweza tukawatarishia.
Wakati tunatia video hapa, unapaswa kufuatilia video mwanzo mpaka mwisho. Kama unaona huna muda wa kutosha, ukumbuke kurudilia hii video imalizie, kwa sababu kuna wakati unasikia kitu cha katikati unakuja kutosikia cha mwisho.
Ndio. Kutosikia cha mwisho ama cha ya.
Kwa sababu tunaanza na zile shida watu wanakutana, kisha na jinsi gani watu wanaweza kutatua hilo tatizo linakuwa mwisho wa video au vipi?
Ndio.
Ukisikiliza video katikati,
Basi kuna kitu fulani umepoteza.
yeah, umepoteza, yeah?
Leo tuko very very excited kwa sababu tunawaletea topic nzuri sana.
Yeah, yes.
Hii topic nimechunga muda mrefu ili tuiongelee.
Mimi sitaona naanza kulizungumzia hili kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Leo topic ambayo tunawaletea inaitwaje? Usijilinganishe maisha yako na maisha ya watu wengine. Hapo hicho kitu kina vitu vingi. Maisha yako ni yako. Unapoyalinganisha na watu wengine, hapo ndo unafanikiwa au unafeli.
Unafeli. Kabisa.
Hapo sasa.
Kabisa kabisa sana. Mara nyingi tunakaa kama watu wengine. Mara nyingi tunapenda tukae kama watu wengine. Mara nyingi tunapenda tukae kama watu wengine. Tunapenda tu hang out na watu kama wengine, na watu wengine ambao hatuna hata kipato kimoja ama hatujui, hatu uwezo moja.
Yes. Hatuko kwenye uwezo sawa.
Mara mingi tunakuwa na marafiki ambao wanatupoteza na ambao wanataka tukue kama hao ama tukae kama hao.
Sio?
Ndio topic yetu ya leo sasa.
Tunakuja kuambia hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaepukana na hivyo vitu na kitu ambacho unaweza kufanya ili we mwenyewe ujitenganishe na hivyo vitu, ukuje kujikuta kwenye mstari sawa. Na mtu atafuatilia kwenye video mpaka mwisho, atakuja kusikia solution au majibu ya maswala hayo yote na shida zote watu wanaenda wanakutana na jinsi gani unaweza ukaingia kwenye category au kwenye kikundi chenyewe ambacho kinaweza kusaidia kuishi bila shida. Sasa kitu cha kwanza katika hivyo vitu ni kitu gani? Kutoishi kama watu wengine. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kutoishi kama watu wengine, wewe mwenyewe unapaswa kuishi wewe kama wewe. Usikuje kucompare maisha yako na maisha ya mtu mwingine.
Kabisa.
Ndiyo, kwenye maisha unaweza kuwa una compare au unaweza kuiga maisha ya mtu mwingine, lakini kwa kutaka kufanikiwa, sio kwa kuonyesha kama wewe umefanikiwa na wakati wewe bado ni mtu wa chini. Kwa mfano, rafiki yangu hapa anaweza kuwa ameuza hii t-shirt yake 2000 na ina jina lake, inaweza kuwa na ni mfano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi sina 2000, lakini nasema na mimi lazima nikuwe na nguo kama ile yake.
Kama yako, yeah.
Naenda nachukua deni la kiasi fulani ili nipate nguo kama hii.
Ndio.
Hayo ni kama mimi na copy, nataka kuishi kama yeye.
Yeah.
Ikikuwepo sikukuu, nataka kwenda na nguo mpya ili kwa sababu watu wengine nao wanakuwa na nguo mpya.
Yeah. Wana nguo mpya ama yeah, unajua watavaa vizuri, yani naomba na wewe uvae.
Yes. Yes. Na uwezo huo sina.
Na uwezo wako uko chini, yes.
Hicho kitu nacho tunapaswa kuepukana nacho, ishi kama wewe. Kitu cha pili kinakuwa kitu gani ndugu yangu?
After kuona kuishi kama wewe, kuna kitu kingine ambacho nawaza kila watu wanapasha relate ama kuangalia. Tunapenda tuonyeshe kama tuna uwezo wa pesa. Yaani hii ni tabia ambayo watu wengi sana wameshindwa kuacha.
Yeah. Yeah.
Kama mtu ambaye anataka kuwa financially free, kama mtu ambaye anataka kuwa na majadili na mpangilio, achana kuonyesha kama wewe una pesa. Ukiona kama wakina Bill Gates, ukiona kama wakina Mark Zuckerberg, ukiona watu wengine ambao wana pesa, angalia hata huyo Ali Dangote ambaye wa Nigeria ambaye ana pesa nyingi sana. Hutamkuta anaonyesha kama yeye ni ana pesa. Yani ndio hiyo tuliongelea, ukiona vizuri kwa video ambayo ilipita tulisema rich versus poor. Wamaskini wanawaza vipi, watajiri wanawaza vipi. Sasa tunaongelea kwamba achana na kuonyesha kama watu una pesa nyingi.
Hiki ni kitu ambacho tunapasha kukiacha kabisa, kwa sababu kinatufanya tusiwe na mpangilio, kwa sababu sometimes unaonyesha kama una pesa, unafanya ujeuri fulani, kumbe wewe ni maskini.
Yeah. Yeah. Utakuwa na kumbe wewe ni maskini.
Sasa hiyo kitu kabisa tuachane nayo.
Yeah, na nikiongezea hapo tu, unakumbuka wakati mnaenda kwenye sikukuu, watu wanawaalika kwenye kamati ya sikukuu, watu wanatoa, mimi nitatoa dola 200, mwingine dola 500, huko Afrika mtu nitatoa 100,000, 300,000.
Ndiyo, yeah.
Kila mtu anakuwa anajua chenye anatoa. Sasa wewe kwa kukaa pale na mimi nitatoka bila kusema, mimi nitatoa milioni 1. Na hiyo milioni 1 ni yenye unaenda kutafutisha.
Na ile moja, yeah.
Unakuja kuenda kuikopesha watu wakupe hiyo hela ya kutoa huku, unaenda sijui unaenda kwenye benki yako unabaki yako empty ili uonyeshe watu kama una hela. Hicho ni kitu cha kuepukana nacho.
Cha kuepuka nacho kabisa.
Kitu cha tatu ambacho tunakuja kuzungumzia kitakuwa kuwa na malengo. Mtu ambaye hana malengo huwezi kufanikiwa.
Kabisa, yeah.
Period. Huwezi ukafanikiwa katika mipango yako kama huna lengo. Kwa mfano, unapoamka asubuhi unajua leo nitaenda wapi na wapi. Ukiamka asubuhi, seme ushike gari, ukamate gari yako uende, au utembee na mguu, uchukue taxi huko uende. Kama bila na mpango wa kuenda na ninaenda sehemu fulani, utakuja kufeli tu, hutakuwa na kitu chochote kile. Na hapo hapo na mafanikio ni hivyo hivyo. Unapokuwa unaenda kazini, jua hela yako iko na utaratibu gani.
Ndio.
Jipangie. Hela ya kulipa nyumba ni kiasi fulani, ya kuuza maji, kulipa umeme, nguo, ya masomo, kila kitu andike chini. Hela yako isiende bila kujua inaenda wapi.
Wapi kabisa.
Kwa sababu bila kujua hela yake inaenda wapi, hutakuja kuimanage, hutakuja kuicontrol. Unapoamka ujue kule wanapokulipa wanakulipia kwa saa, au kama unalipa kwa mwezi ni ili mpaka uende kazini, sio?
Mpaka wale kazini kabisa.
Kama uende kazini hawatakupa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wana mpango wa kutaka ufike kazini, ufanye kazi, ufanye hivi. Na wewe ujue hela yako, usiende sokoni kuwa unapitisha kadi tu. Hivi vitu walituletea makadi vinatuharibia hela.
Unasahau kama una pesa hata unatumikisha pesa za watu.
Yeah, hiyo unachukua hela kadi chan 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 unapitisha pitisha, hutajua umespend hela ngapi.
Yeah.
Na kuna kitu cha nne sasa ni kitu gani?
Tumeongea kuhusu kutokuwa na malengo. Hii ni kitu kikubwa sana. Kama hauna malengo Bwana Ejide, basi unakuwa na marafiki nao wenye
Mwenye kikundi chako.
kikundi fulani ambao nao wanakuwa kama wewe, kwa sababu wanasema hivi, ukiwa na malengo fulani ama ukiwa na category fulani na wewe unajua katika kitengo fulani, basi hatusemi msiwe na rafiki, lakini kuwa na marafiki ambao wanakusaidia kukuza, yani kukua. Unaweza kuwa kimwili, kimafikiri, hata na kipesa. Kuna marafiki wengine ambao unakuwa nao wanakushauri, wanakuambia ninafanya hivi vitu fulani, nafanya hivi, nafanikiwa munjia fulani. Kuna wengine unakuwa na marafiki ambao wanakuambia kila asubuhi, wanakuamsha wanasema, "Hey, bwana Maslini, leo nina linye, yani nina line fulani, kuja twende."
Yeah. Twende sehemu.
Nyinyi wewe mnaenda huko mnakunywa pombe, mnafanya vitu vingine, ama kuna nimesikia hata huko wengine wanaambia kwa sisi fulani kuna wanawake wazuri, sisi tunaenda huko.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Rafiki kama huyo epukana naye.
Epuka na rafiki ambao hata kupatia shauri ili uendelee kimaisha. Kuwa na rafiki ambaye mtaka pamoja. Na mara mingi Bwana Yesu akiongea sana, kuwa na rafiki ambaye anakuzidi hata akili ala uwezo wa kitu fulani, kwa sababu ukishakuwa na mtu kama hiyo, siseme kwamba hata kama nilikuwa rafiki kama mimi, lakini kuna kitu fulani unamuona katika rafiki unasema, nina weakness fulani, rafiki yangu anakijua vizuri.
Akili au uwezo wa kitu fulani atakushawishi. Yeah. Yes.
Ndio.
Yeah. Sasa nikiongelea kwenye warafiki, mara nyingi mimi nakuwa nasema katika marafiki yako tafuta wale marafiki ambao unataka kuwaiga kitu fulani kizuri ambacho kinaweza kukusaidia kesho kufanikiwa. Kwa sababu ukikuwa na marafiki wako mko kwenye level moja, mawazo yenu ni yale yale, mko kwenye level moja, ni vile vile,
Na mnafanya vitu vile vile kwa sababu hamuendi beyond, hamuone nyuma, hamuone mbele.
hamuone nyuma back. Lakini yes, ukikuwa na rafiki ambaye anakuzidi kitu ama na kitu cha mbele ambayo unataka kuiga kutoka kwake, huku unajifunza kutoka kwake.
Yeah. Ndio.
Hapo hapo tafuta rafiki katika marafiki zako, wale marafiki unaona ni marafiki wa kukupotosha, upunguze kidogo kidogo. Tafuta rafiki ambaye unaona huyu ana mpango wa maisha kitu fulani, kisha mwende naye.
Ndio. Hizi ni ma steps fulani ambazo tumeongelea. Tumeongelea vitu ambavyo vinakufanya wewe kujilinganisha na mtu mwingine.
Yes.
Sasa unaweza kujiuliza ni vitu gani naweza nikafanya ili nitoke mwa hii hali ama ni improve situation ambayo ninayo sasa hivi.
Nitoke hapo.
Na Bwana Ejide, tuanzie na kitu ya kwanza. Ni kitu gani, solution fulani hivi?
Kitu cha kwanza ni kuwa na mipango.
Ndio.
Ukuwe na mipango wakati wote. Mipango nayo kwa mfano naweza kukupatia, Naweza kupa mifano mitatu tu kwa sababu muda hauniruhusu kusema vitu vingi. Cha kwanza, kuinvest money, hela yako. Investing au kuwekeza hela yako kwenye kitu ambacho ile hiyo hela yako hata ukisinzia, ukikuwa unalala, hiyo hela yako inaendea inakuingizia hela nyingine.
Inaingiza. Inakuingizia pesa nyingine, yes.
Tuliwaambia kuhusu investing kwa video zilizopita, muende huko nyuma muangalie. Na kitu kingine, kuwa na saving. Usikae bila kuwa na hela hata 2,000 kwenye akaunti yako.
Kwenye akaunti yako. Ndio.
Iwe 2,000 ya Afrika, ya wapi na wapi, inategemeana. Hapa Marekani au watu ambao wanaishi Ulaya, Europe na sehemu zingine, inapaswa wawe na $1,000.
Ndio, 1,000, afu ukishaweza sometime unaweza hata na 3 to 6 months.
Yes. Yes. Yes, ya expenses zako.
Yes.
Watu wengi wanakuwa hawana ile hela, lakini ukiangalia hela ambayo mtu anaspend kwa mwezi inakuwa ni hela nyingi sana.
Nyingi sana.
Na ukiangalia unaweza, kuna vitu unaweza punguza ukajikuta wewe mwenyewe umeshakuwa na hela. Na kitu cha tatu, kujifunza. Ndugu zangu, haijalishi uko na miaka mingapi, uwe mzee usikuwe mzee, uwe baba usikuwe baba, ukuwe mama usikuwe mama, unapaswa kujifunza.
Yes. Kujifunza,
YouTube iko hapo kwa kufundisha.
Kuna kitu fulani nataka tujue sisi wote, ni kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye anashinda kujifunza. Ni kwa nini? Kwa sababu hata kama hujifunze, dunia yenyewe inakufunza.
Yeah.
Ndio maana usiache kujifunza.
Jifunze kila siku. Ninaposema kujifunza sio kwenda kwa masomo, sio kwenda kwenye university.
Hapana.
YouTube wewe unatumia, kuna watu wanaangalia YouTube. Wakati wote hata akiwa kwenye break ya kazi YouTube. Akitoka kwenye kazi analala anachelewa YouTube.
YouTube, yes.
Ukiangalia vitu ambavyo anaangalia, hakuna kitu chochote kile ambacho kinamfundisha.
Ndio.
Nakupa devoir à domicile au nakupa kitu cha kufanya homework.
Homework, yeah.
Wakati wote unaangalia video, angalia hii video inanifundisha nini?
Nini? Yeah.
Ukikuta ikufundishi kitu, toa, tafuta video nyingine.
Basi toa. Sometimes unafanya entertainment, yani unaangalia vitu ambavyo vinaendelea, lakini hata tunasema hivi kwa siku labda jikaze useme leo nimejifunza nini, kitu nimeongeza nini kwa maisha yangu.
Yeah. Kitu fulani basi. Sitaki ukate kabisa 100% au asilimia 100 usiangalie hivyo vitu, lakini angalia unajifunza kitu gani kutoka katika hizo video.
Ndio.
Ukikuta hakuna kitu, basi tumia masaa mawili kwa kuangalia hivyo vitu vingine vinavyokufurahisha. Masaa mengine yatumikishe kwa kujifunza kitu. Kama unataka kujua jinsi gani ya kuinvest hela, jifunze kwenye video zetu zote tunatia.
Kabisa, tunawaletea msimu wa video kubwa sana zitakufundisha.
Si ndio hivyo?
Na kitu ya pili ambacho tunataka tukujulisha leo kama solution na jinsi unaweza kuachana kujicompare na watu wengine ni kuachana hiyo mafikiri ama mawazo ya kujionyesha kwamba wewe basi una kitu fulani ambako unashinda watu wengine ama wewe umewazidi watu wengine.
Yeah.
Mara nyingi wanasema kila kitu kinaanzia psychologically.
Yeah.
Mara nyingi tunajidanganya.
Mkichwa.
Yaani unajidanganya mwenyewe unasema basi mimi nataka nionekane kama nina pesa, basi mimi nataka nionekane kama mimi ni mkubwa kuwazidi hawa watu wengine. Nataka leo uangalie kichwani mwako, uangalie kwa hiyo brain, useme ya kwamba leo nataka nitoe hiyo mafikiri ya kusema na niwaze ama nifanye ama nifikirie. Uache na hiyo mawazo ya kuwaza kama wewe una pesa ama una vitu fulani kushinda kama watu wengine. Ukishawaza hiyo, umekwisha change hiyo mindset, basi utakuwa umefanikiwa kutokujikompare kama watu wengine.
Yeah, hicho ni kitu kizuri sana kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye akili.
Hapa kabisa.
Ukitia kwenye akili kitu kama kinawezekana, kinawezekana.
Ndio.
Ukitia kwenye akili kama hakiwezekani, hakiwezekani kabisa. Wewe kwa kutoka kujikompea na watu wengine, wewe vaa vile ambavyo unavaa. Siseme uvae nguo za kuchanika chanika, unapaswa na wewe mwenyewe kujifurahisha, lakini usizidishe.
Kujifurahisha, yes. Kabisa.
Wewe ukisema mimi nikienda kwenye sikukuu navaa hivi, yani na nguo zinajaa kabati. Wengine wana nguo hata varizi zinajaa, huwezi kujua wapi pa kuziweka.
Kwa kuziweka kila mwezi ananunua tu.
Lakini kila mwezi unauza, kila wiki unauza. Hivyo ni vitu ambavyo vya kuharibu hela.
Yeah.
Na kitu cha mwisho ambacho mnapaswa kufanya ili mtoke katika hizo tabia za kujilinganisha na watu wengine au kuishi kama watu wengine, kuishi kwa uwezo ambao uko nao.
Ndio.
Inakuja kuwa inafuatiana na hilo ambayo ndugu yangu amemaliza kusema pale, kwa sababu katika uwezo wako, kama na uwezo wa kiasi fulani, usitaki kumalizia ule uwezo wako ili uishi kama ndugu yako, yeye anakuzidi kipato.
Ndugu yako. Kabisa.
Kama anakuzidi kipato, yeye hana mpango. Wewe ukikuwa na kipato kidogo una mpango, utakuja kumzidi hela. Yeye atakuzidi kuonekana, lakini wewe utamzidi hela.
Kabisa.
Kwa hiyo jaribu kuishi katika Ule mwamvuli ambao wa kipato chako.
Yeah.
Wewe kama una kipato kidogo, angalia uandike mahitaji yako vyenye unapaswa kulipa ili ujue ninabakia na kiasi fulani cha kuwekeza kwenye emergency au kwenye matatizo yanaweza katokea, na kuinvest. Kama unauza mbuzi, unauza kuku, fanya hivyo ili kesho hiyo kuku au mbuzi itakuja kukuingizia hela. Ule mtu mwingine yeye amezitumia zote, atakuja kuomba wewe.
Kabisa, hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu mara nyingi tunaishi maisha ambayo si ya uwezo wetu, na tumeongelea vitu vingi sana, lakini mara nyingi tunasahau ya kwamba at the end of the day hao watu tunapenda tuishi kama tuna pesa, wenyewe wanatujua, wanajua situation ya kwetu.
Yeah.
Sasa ukishajikubali, basi itakufanya hata watu wengine wakuheshimie kwa sababu wanajua umejikubali, umejua thamani yako, na sasa unafanya vitu sahihi ili uendeleshe maisha yako.
Yes. Yeah. Yeah.
Hii ni kitu kikubwa na ni topic kubwa. Najua watu wengi wana maoni mengi sana, lakini tunashukuru kwa sababu umeangalia hii video hii na wazi umejifunza kitu fulani, basi utuwekee feedback yetu na tutashukuru sana. Usisahau kusubscribe
Yeah, kama umefika kwenye mwisho wa video, bonyeza kile kidude chekundu hivi cha hivi cha like. Na kitu kingine ambacho tunakuomba, chukua hii video uitie kwenye social media zako, Facebook, WhatsApp, sehemu zingine zozote.
kabisa. Share kabisa.
Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu.
Think big.
Think big.